Tunataka kushukuru kwamba tena Rais wa nchi William Samoei Ruto ameamua kutembelea Busia kuanzia Jumatatu. Tutaanzia kule Budalangi ambapo atakuwa anazindua ile barabara ya Mundere Mumba Kasio Port Road ambayo itakuwa inawekwa tarmac. Alafu pia atazindua ile soko ya Budalangi ESP Market. Hiyo ndio shughuli itakuwa kule saa 2. Tutaanza saa 2 siku ya Jumatatu. Tukitoka hapo tutaenda Nasewa. Nasewa kule ndio mnajua tuko na ile export processing zone na pia tuko na ile KIPES, na ndio pale pia tunataka kuweka airstrip na ile affordable housing na masoko. So that is going to be another what we would call smart city ya Nasewa. So hapo pia atakuwa anazindua ile barabara ya kutoka Nasewa kuja Matayos ambao watakuwa wanaweka lami kuja Matayos. Sasa hiyo barabara itakuwa imeconnect Nasewa na Kisumu Busia Road. Hiyo ndio atakuwa anazindua siku ya Jumatatu. Tukitoka hapo, mnajua tuko na shida ambayo ilitupata kule Bungoma, ile ajali ilikuwa kule, tutaenda kule. Sasa tena tutarudi siku ya Wednesday. Wednesday ni Jumatano. Tena president atarudi hapa Busia Jumatano baada ya sisi kwenda kule Bungoma kupiga pole. Siku ya Jumatano atakuwa hapa. Siku hiyo tutaanzia kule Nangi na kule Funyula. Atakuwa anaangalia ile nyumba za affordable housing zimefika wapi, na pia kuzindua ile barabara ya Nangina, Mulwanda na Mboboto, Ganjala, Matayos Road, ile ring road. So atakuwa anazindua hiyo. Tukitoka hapo tutakuja kuzindua stadium hapa nyuma, Busia Stadium, ambayo itakuwa stadium ya kimasasa ambayo itakuwa ina accommodate zaidi ya watu 10,000, modern stadium. So hiyo among those flagship projects. So hiyo tutazindua hapa nyuma. Tukimaliza hiyo tutaenda kule Kocholia, kule Teso North kuweka ile kuzindua ile hostels za Kenya Medical Training College KMTC. Hiyo ndio atafanya kwa sasa. Alafu ndio baadaye tena atarudi kufanya hiyo miradi ingine ambayo itakuwa imebaki. So mimi nataka tu kusema kama Busia tunajivunia katika hii broad based government kwamba miradi yetu ile ilikuwa imekwama. Najua tuna vitu mingi, unajua kama hujawahi kuwa kwa serikali unafikiria tu ni normal wewe kukosa miradi. So I want just to say sisi tunashukuru katika hii mambo yetu ya broad based, at least tunaona mabarabara yetu, infrastructure yetu, tuko na zaidi ya masoko 14 ambayo inajengwa. Ile ya Bumale imekwisha, lakini itakuja kufunguliwa baadaye. Pia tunaanzisha hospitali hapa, another annex, specialized annex tutakuwa tunaanzisha, tuta advertise next week hapa BCRH, ambayo itakuwa hospitali pia ya kimasasa kushughulikia mambo ya kansa ya watoto, ya wamama na wazee, na pia tutakuwa na burnt unit ya kisasa pia ambayo tutakuwa tunazindua kama county, na pia baadaye tutataka tusaidiane na serikali kuu kama tunaweza sukuma hii iwe proper level 5. Unajua saa ingine unasema ni level 5 lakini ile vifaa iko pale haifanyi. So hiyo ndio pia mambo tutakuwa tunasukuma. So hiyo pia tutakuwa tunazindua next week. I mean, tutakuwa tuna advertise next week. So Mungu akisaidia pia itaenda sambamba na hii stadium, kwa sababu nimeona yule mwenye amepewa hiyo kandarasi ni ile anajenga ile Talanta Stadium kule Nairobi, ile inaitwa Raila Amolo Stadium. So pia tuta expect kazi mzuri pia kwa wakati ambao ufaao. So sisi tutashukuru tu kwamba vile huwa tunajua kwamba saa ingine tunapitia katika challenges mingi, lakini huwa naambia watu hata ndoa ikiwa ngumu watoto bado huzaliwa tu. So pia sisi tunasema najua tunapitia saa ingine katika challenges ngumu, lakini maendeleo hiyo kidogo ambayo iko hii maeneo yetu sasa pia ijivunie kwa hiyo.